Ni kwamba kampuni ya sukari ya Mumias imepoteza takriban hektari 3 za shamba la miwa baada ya watu wasiojulikana kuchoma miwa hiyo eneo la Busambe usiku wa kuamkia leo. Kulingana na mkuu wa kitengo cha kilimo katika kampuni hiyo Boniface Makhandia, wanakadiria hasara ya tani 45 ambazo ni jumla ya shilingi 162,000. Makhandia anasema kitendo cha wazima moto cha kampuni hiyo kilidhibiti moto huo ambao ungesababisha hasara kubwa. Hata hivyo, ameitakia idara ya usalama kufanya uchunguzi wa kina na kuwachukulia hatua kali wahusika wa kisa hicho.
At about 1 p.m., we got a notification from a security people that there was cane burn with the nucleus in F block. We sent our firefighting team to go and fight the fire. It was in F block 54, where it burned 2 hectares, and 56 where 1 hectare burned. Total area burned was 3 hectares, and using the average TCH of 15 tons per hectare, that gives us 45 tons of cane that was lost. And I want to thank our firefighting team. They are able to control, because you could see mature cane burning, and the next field, which also mature cane, almost a difference of 3 meters, did not burn.